Maisha yana hatua nyingi ambazo binadamu wanakutana nayo katika harakati za kupambana. Kila mmoja anaamini kuna Mungu, lakini kila mtu anaamini kuna namna ya utafutaji wake riziki. Sasa kuna wale ambao wanatafuta riziki kwa kumiliki vitu fulani, lakini kuna wale ambao ndoto zao zinakuwa wao ni kama mababa wa kiroho wachungaji, lakini kuna wale ambao wanaamini ndoto zao wao watakuwa madereva wazuri. Siku hii ya leo nitaweza kukukutanisha na mmiliki wa basi ambayo inafanya masafa yake wilayani Mbinga na Songea, lakini vile vile mmiliki wa basi hili atazungumza nami hapa mawili machache kuhusiana na biashara ambayo anaifanya, lakini kumbuka basi ambazo zinazungumziwa hapa, kutakuwa na maelezo mengine ambayo yeye ataweza kuyazungumza nami hapa hii sasa. Mimi naitwa Isaac Ndunguru, nyuma ya kamera yupo Judy Kiaga. Mtazamaji anataka afahamu majina yako. Wewe majina yako halisi ambayo ya kwenye cheti na kitambulisho cha taifa NIDA yanafahamika ni nani?
Majina yangu halisi yanafahamika Josephat Crispin Nindi, ni mwenyeji wa kijiji cha Magagula, wilayani Songea vijijini. Kwa sasa niliondoka mahali kule nikawa naishi Songea mjini, lakini sasa naishi Nyasa. Kuna kijiji kinaitwa Mkiri, kitongoji cha Tugi, ndiko ninakoishi kwa sasa.
Katika upambanaji wako na harakati za maisha, kwanza tuanzie hapo. Labda maisha unaonaje kwa sasa tofauti na zamani?
Kifupi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo nimefikia ukilinganisha na kule ambako nimetoka.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Moja ya mmiliki wa basi la kusafirisha abiria ni huyu hapa ambaye nimesimama naye kama ambavyo tunamwona, alimaarufu Mchungaji. Mchungaji, umekuwa ni mtu ambaye gari yako imeteka hisia za abiria wengi pamoja na Mbinga na Songea pia. Hivi safari yako ya gari ambayo imeteka hisia ya watu wengi ilikuwaje katika maisha yako kwanza mpaka kuipata hiyo gari ilikuwaje?
Haisee, kwa kweli nikiri kabisa kwenye maisha yangu mimi nimetoka kwenye familia ya chini sana, kwa maana nilianza kwenye hatua ngumu mno. Mimi ukitafuta historia yangu ni ndefu sana, kwa sababu baba yangu hakuwahi kumiliki gari, sana sana nilikuta baskeli. Wala pikipiki hakuwahi kumiliki. Lakini basi kwa sababu mimi nafikiri kila lililo mbele yetu limepangwa na Mungu, basi kwa hatua ambayo mimi nimefikia nafikiri ni Mungu mwenyewe ndio alipanga nifike kwenye hatua hii.
Ulianza na gari ngapi ikiwa familia yenu haijawahi kumiliki hata basikeli? Ulianza na gari ngapi?
Kwa hatua ya kwanza mimi nilianza, nilikuwa nafanya tu mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo, kwa maana nilikuwa nauza mahindi kuyatoa kijijini kule kuyapeleka Songea. Lakini basi baadaye nikajishirikisha na shughuli za kuuza samaki. Nimeuza samaki kutoka kwanza kutoka ziwa Nyasa kubeba kwa baskeli kuwapeleka kwenda kuuza huko Magagula. Lakini tulikuwa tunauzia kule jeshini kule Mlale pamoja na maeneo mengine yale ya Chipole kwa masista kule.
Ndio, ndio.
Lakini hivyo toka kwenye hiyo hatua nilipambana nikaenda kufanya biashara ya samaki tena Mtela, nikawa nachukua samaki Mtela nikawaleta mpaka tukawa nauza Songea, Mbeya. Nilifikia kwenye hiyo hatua. Lakini basi baadaye hatua nyingine niliyofikia mimi nilikuwa baada ya hatua hiyo ya kibiashara nilikutana ndugu yangu anaitwa Sabas, yeye alihitaji nimsaidie kazi na mimi nilikuwa ni kama msimamizi wake wa hiyo shughuli. Ndipo nilikoanzia kwenye hatua sasa ya kwenda kuanza kumiliki gari. Na gari yangu ya kwanza kumiliki ilikuwa ni Land Rover. Land Rover aina ya TDI pickup. Ndio gari yangu ya kwanza.
Ilikuwa inapiga kazi gani hiyo au ilikuwa inapiga ruti za kubeba mchanga wapi na wapi?
Hiyo gari ilikuwa inapiga route kwa miaka ile ya 2005, 2007 tulikuwa tunabeba abiria kabisa mle. Tulikuwa tunawapeleka kule Mitomoni kule mpakani mwa Msumbiji na Tanzania. Tulikuwa tunatoka Songea tunakwenda nao mpaka kule Mitomoni. Na baadaye tukabadilisha hiyo ruti tukawa tunawachukua Songea. Wakati huo mabasi barabara ilikuwa mbovu hii, haikuwa barabara ya lami kama hivi.
Ndio, kama hivyo ambavyo tunaiona.
Tulikuwa tunachukua watu kule tunakwenda nao huko huko Nyasa mpaka sehemu fulani inaitwa Nindai. Ndiko nilikokuwa nimeanzia na kale kagari, baadaye nikanunua Kenta, hivyo hivyo nikawa nabeba watu mle na mizigo mpaka huko. Baadaye nikabadilisha nikanunua Fuso. Niliponunua Fuso ilikuwa mwaka 2011 Fuso nimenunua hiyo. Nikaendelea na hilo zoezi la kubeba abiria kwenye mafuso. Kwenye mafuso tunafukuzana na askari hivyo hivyo, lakini kibishi na kazi tunafanya hivyo hivyo.
Kibishi.
Tukawa tunabeba askari na kwa sababu barabara tulikuwa tunabeba abiria kwa sababu barabara ilikuwa mbovu, mabasi yalikuwa yaendi masika. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajitahidi kuwasaidia Kuwasaidia wale wananchi wa huku Nyasa.
Ndio. Mlikuwa mnakiuka sheria lakini kibishi mlikuwa mnawaokoa kimnamna fulani.
Kiukweli tulikuwa tunakiuka sheria na wao na nyinyi viongozi wakati mwingine walikuwa wanatukuta, lakini kwa namna moja au nyingine ilikuwa hakuna namna. Watu wale wanaendaje?
Ndio.
Waliona kwa namna nyingine sisi tunawasaidia.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati walikuwa wanatuadhibu, kuna wakati walikuwa wanatuacha.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na kazi hiyo mpaka nikafikia hatua sasa nikaona kuna umuhimu wa kununua basi. Basi yangu ya kwanza nilinunua Rosa mwaka 2012. Nilikanunua Rosa, ndio nilioanza nayo. Wakati mafuso ninayo, Rosa peke yake haikuweza kutosha wale watu.
Ndio.
Tulikuwa tunaendelea na Rosa mwaka 2013, no, 13 ndio. Nikanunua basi ya kuchonga.
Ndio.
Katika safari yangu hiyo hiyo Fuso, nikanunua Fuso, lakini baadaye nikanunua Rosa, baadaye nikanunua basi ya kuchonga yenye watu ya kubeba watu wa abiria 40.
Hiyo Land Rover nani alikuwa anaendesha na mpaka hii sasa bado uko kwenye gari hizi kubwa ambazo umenunua, mabasi ya kusafirisha abiria, au kuna watu ambao umeweka wewe umekaa sasa kama msimamizi?
Kuanzia Land Rover mimi sikuwahi kuendesha gari.
Ndio.
Mimi nilikuwa nakaa nyuma kubugia vumbi, lakini kwa wakati huu nakusanya hela mwenyewe, sio mtu mwingine. Nilikuwa nakaa mwenyewe toka kwenye Land Rover mpaka kwenye Fuso ya kwanza, mpaka Fuso. Ninapokuwa nanunua gari ya pili nyingine na waachia vijana, mimi nabaki na gari ile mpya.
Ndio.
Ninaponunua gari nyingine, niliponunua Rosa, Fuso nikawaachia watu wanafanya kazi, mimi nikawa naendelea na Rosa. Niliponunua basi ile ya kuchonga wa siti 40 nikaacha, mimi nikawa niko mle mwenyewe kama conductor. Kwa hiyo mimi katika mwendelezo wa hizi kazi zangu nilianza kwa Sabas kama msimamizi na conductor, baadaye nikawa najiendeleza mwenyewe kwenye hizi shughuli zangu mwenyewe kwenye haya mabasi yangu.
Moja ya gari ambayo imeteka hisia za wengi, lakini abiria wengi sana wanaipenda kuitumia gari yako ambayo imeandikwa Mchungaji. Idea ya kuweza kuweka picha ya Mwashamu Askofu John Chrysostom Ndimbo wa Jimbo Katoliki la Mbinga, mawazo uliyatoa wapi? Na kwa nini uweke picha yake sio picha za watu wengine kama magari mengine ambavyo tunawaona, wengine wanaweka picha zao, wengine wasanii, wengine mazingira walikotokea?
Mimi kwanza ni Mkatoliki na ni Mkatoliki mwenye imani ambaye nasali kanisa Katoliki. Na hisia ya kuweka picha ya Baba Askofu ni mimi mwenyewe nilianza, kwanza ni mimi mwenyewe nilijipa jina mchungaji. Nilikotokea nilikuwa naitwa Sobobo. Nikajipa jina mchungaji, nikaliweka ndani ya magari yangu, nikaona kama sehemu ya baraka. Ni kama sehemu ya baraka lile jina. Kwa hiyo baada nilipofika kutanuka kibiashara, ni kweli wenzangu walikuwa wengine wanachora papa, wengine mbwa, wengine wachezaji wa mpira, lakini mimi binafsi wasanii, mimi binafsi niliona nimchore baba kwa sababu neno langu la mchungaji linaendana na baba wa kiroho.
Wasanii.
Nikaona nimchukue Baba Askofu Ndimbo kwa sababu pia ni kiongozi mimi, ni makamu mwenyekiti kwenye ile parokia ya Kili, ndio kwa Baba Silvestris pale mimi ni makamu mwenyekiti. Kwa hiyo niliona ni bora nichukue picha ya Baba Askofu niweke pale kama baba wetu wa kiroho katika jimbo la Mbinga kuliko kuchukua mbwa
Kumweka pale picha yake.
kumweka pale. Mimi nikaona ni heri yule kwa sababu kwanza anatutunza kiroho. Anatutunza kiroho na tunaishi vizuri kwa ajili yake kiroho.
Hapa kuna mawasiliano kati ya wewe na yeye kabla hujaweka hiyo picha?
Kimsingi yule ni kiongozi wetu wa kanisa. Mawasiliano yaliyokuwepo ni kama tu yule ni kiongozi wetu. Sio tuna mawasiliano ya karibu ya kwamba labda mimi ni ndugu yake au la, hapana. Yule sisi ni kiongozi wetu wa kanisa, na tunapokuwa kwenye vikao tunaongea kama viongozi, yeye kama kiongozi wetu mkuu, na sisi tunapokea mawazo yake kama viongozi wa maparukia na tunayapeleka huko kwenye maparukia. Kwa hiyo mahusiano ni kwa sababu ni kiongozi wetu mkuu wa jimbo Katoliki.
Lengo langu, swali langu bado liko hapo, bado halijajibiwa kama ambavyo mimi nataka. Kulikuwa na mawasiliano kwamba naomba nikaweke picha yako kama vile ambavyo leo tumekutana hapa.
Kwa kweli nikiri hapo mahali hapo, sikuwahi kumpigia hata simu kwamba baba nitaweka picha yako mahali hapa.
Ndio.
Na picha wakati nawaza jambo hili nilikuwa Dar es Salaam, sikumpigia faza wala sikumpigia yeye.
Ndio.
Mimi niliona kile sio kitu kibaya wala sio kitu cha hatari.
Kitu chema pia.
Nikaamua tu kuwaambia vijana, ninaomba nipate picha ya Baba Askofu wa jimbo la Mbinga niiweke nyuma ya gari langu kama ishara ya upendo ya baba wa kiroho.
Ishara ya upendo. Baba wa kiroho. Ulivyoweka sasa, yeye amewahi kukutana na hiyo gari au kuitizama au kukutafuta kwambia bwana, nimeona picha yangu bwana, nashukuru sana, au kazi nzuri, unaendelea kulitangaza neno la Mwenyezi Mungu?
Baba Askofu tukiwa kwenye kikao fulani,
Ndio.
tuliwahi kukaa wakati tunabadilishana mawazo juu ya jambo hili.
Ndio.
Alisema, bwana, nimeona Nimepigiwa simu kwamba kuna picha yangu kwenye gari lako bwana, uliwaza nini?
Simu.
Mimi nilimwambia baba, niliwaza, niliona tu vema niweke wewe kuliko kuweka picha yoyote, kwa sababu wewe unatuchunga kiroho.
Ndio.
Hili ndio niloliona mimi.
Ndio.
Lakini jambo lingine pia, unajua wanadamu wana maneno maneno sana.
Changamoto hizo.
Hizo changamoto wana maneno maneno sana. Baada ya kuweka picha ya baba askofu, kuna waliosema magari yale ya baba askofu, kuna waliosema magari yale ya baba Silverius. Hivyo yani tu maneno hayakosi, maneno yapo na iwe yanaendelea. Wakati siku moja nimekwenda kumuona kwenye ofisi yake, nilimwambia baba, maneno haya ni maneno tu, mimi mwenyewe roho yangu ililizika kufanya hivyo, na haya ni maneno tu, acha yawe tu. Watu hata tukikaa watatusema tu.
Binadamu tu walivyo.
Binadamu ndivyo walivyo, watatusema tu. Kwa hiyo mimi nililizika niweke picha yako wewe, mbona kuna watu, na nikamwambia mbona kuna watu wanaweka picha ya papa, tena na papa hawamjui, lakini wewe uko hapa hawakuoni, na hilo si kiongozi wa kiroho. Basi na mimi nililizika nikuweke wewe hivyo, nikamwambia. Kwanza niseme nilichelewa. Jimbo zima wanapotaka sasa kutumia gari ni lazima watafute gari ya mchungaji.
Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme nikiri kabisa, nilichelewa kuweka picha ya baba askofu.
Katika maisha yako ya kumiliki gari na mpaka hivi sasa leo ulipo, changamoto kubwa ambayo inakuumiza kichwa sana katika biashara, labda unatamani hata wakati fulani isingekuwepo biashara zako za usafirishaji abiria, ni nini? Ni zipi hizo changamoto?
Biashara ya usafirishaji tu ina changamoto. Unajua shughuli yote ya kumhudumia mwanadamu ina changamoto. Hizi ni shughuli na ni kalama Mwenyezi Mungu ametupa, hivyo tunaendelea nazo, tutaendelea kuwahudumia na changamoto tutakabiliana nazo.
Vijana wanakutazama hii sasa, upambanaji wako na changamoto ambazo unapitia mpaka sasa unasema tunakabiliana nazo, wana kipi cha kujifunza kutoka kwako ili nao wajikwamue kiuchumi? Na
Wewe utalala. Maisha ni kufanya kazi, hakuna jambo lingine. Mimi sikupata pesa kwa sababu ya uchawi. Kuna watu wanaongelea filimasoni, hakuna filimasoni, ni kufanya kazi. Vijana siku hizi wengi wanapenda maisha ya raha raha, hawataki kufanya kazi. Kwa hiyo vijana wafanye kazi. Ukiumbwa kijana mwanaume, fanya kazi masaa 24 utaona maendeleo.
kwa siku moja huwa unasali mara ngapi?
Kwa siku moja kwa kweli nikiri, wakati mwingine nasali mara moja ninapoamka na ninapokwenda kulala tena mara moja.
Upendi nini kutoka kwa abiria wako wakiwa kwenye gari yako?
Sipendi abiria akiwa amelewa pombe afu yuko ndani ya gari, maana wanakuwa na vurugu. Hicho sikipendi kabisa. Kabisa, hicho sikipendi. Yaani ingekuwa inawezekana huyo abiria hata wakati mwingine ningekuwa simsafirishi, ila kwa sababu ni abiria naye ana haki zake, basi huwa tunawabeba, hatuna namna.
Umewahi kuwabeba abiria ambao walikuwa na hali mbaya? Wamepanda gari lakini wamepungukiwa, wanasema bwana mchungaji, mimi hadi nilipofikia hapa nimeishiwa, naomba unisaidie kama baba yangu, kama kaka yangu, nauli yangu ni hii hapa, na hukutegemea kama yeye atakuwa na upungufu wa nauli.
Tunawabeba watu wengi ambao wanapungukiwa na nauli, lakini pia tunawabeba wengine wanakuwa wanakosa kabisa, sio tu kupungukiwa, wanakuwa hawana kabisa na wanahitaji msaada, hiyo tunawapa msaada.
Huoni kama inaleta shoti kwenye gari?
Unapata shoti kwenye biashara, lakini unapata baraka kwa Mungu. Kwa hiyo utakuwa unapata shoti upande wa pili, unapata baraka upande mwingine. Kwa hiyo kuna kuongeza. Mungu anasema ukitenda jema moja, Mungu atakulipa 100. Kwa hiyo tunapata shoti upande mmoja siku moja, lakini tunapata baraka, tunapata baraka nyingi zaidi. Ndio maana unaona na maendeleo yapo. Mimi hizi gari ninazo, gari za basi peke yake ziko 8 na nina fuso ziko 2. Kwa hiyo ni 10. Hizi ni baraka za Mungu. Na mimi nilianza na Land Rover.
Kwa wiki unapumzika mara ngapi nyumbani kama kuweka mwili sawa?
Niwe mkweli kwenye hilo. Sijawahi kukaa nikakaa nikapumzika tu chini kwamba na ngoja nipumzike, kazi naziona hivyo. Sijawahi hata siku moja katika maisha yangu, sijawahi. Labda niwe nimelala hivyo, nikiwa nimelala ndio nimepumzika mimi. Lakini nikiwa nipo muda wa kazi, nikiwa sipo safarini dukani, nipo dukani. Nikiwa sipo dukani basi niko safari. Hivyo.
Jamii ya sasa kama nyinyi kaka zetu mna turaumu sana vijana ambao hatuwezi kuvumilia katika maisha, na katika maelezo yako nimesikia usema vijana fanyeni kazi, acheni kuwaza ufrimasoni na vitu vingine. Kwa nini hayo? Kwa nini vijana hawavumilii unavyohisi?
Mimi nafikiri ni vizazi vya sasa hivi, mitandao ya kijamii. Hii mitandao hii imeharibu sana, mimi nafikiri imeharibu sana wa vijana wa sasa. Yaani vijana wengi wapo zaidi kwenye maisha ya television, kwenye mitandao kuliko kufanya kazi. Na mtu unapomwambia kwanza habari ya kufanya kazi, anaona kama unamtesa. Mimi kuna watu kabisa huwa wanawapa kazi na wanaacha kabisa wenyewe. Wanaacha, hawataki kufanya kazi.
Na mtu bado anakuwa anaishi maisha magumu, lakini kazi hataki kufanya. Kwa hiyo vijana sasa hivi wameathirika sana na maisha ya mtandao.
Mawasiliano au ushirikiano wa wewe na wafanyabiashara wenzio wa magari ambayo mnasafirisha abiria kwenda mabasi ambayo mnasafirisha abiria kwenda mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali yakoje?
Mahusiano yako vizuri tu, mimi na wenzangu mahusiano yako vizuri. Huwa tunakaa fanya biashara, tunajadili vitu vya kibiashara. Kwa hiyo mahusiano kifupi yako safi.
Sawa, Mhashamu Askofu John Chrysostom Ndimbo ni mwanzilishi wa kituo cha 102.7 Hekima FM Radio pamoja na Hekima Online TV ambayo inazungumza nawe sasa. Neno kwake kuhusiana na vyombo hivi ambavyo anavimiliki yeye kuvibusti, lakini vile vile kuhamasisha Wakristo wa jimbo Katoliki la Mbinga kuweza kukichangia pamoja na kuweza kuongeza spidi katika maendeleo. Unamwambia nini?
Kwanza mimi namshukuru baba. Namshukuru baba askofu, Mhashamu baba askofu anavyowashawishi. Na yeye sasa analeta ushawishi mkubwa sana baada ya kuona mimi nimeonyesha tu ni upendo mdogo. Mimi nasema ni upendo mdogo tu wa kuchukua picha yake na kuiweka ndani kwenye basi langu ili imtangaze baba wa kiroho, maana baba hii sasa hizi mpaka Ludewa wanamjua, kumbe huyu pamoja alishawahi kuwa kwa kukaimu lile jimbo la Njombe, lakini sasa mpaka Ludewa wanamfahamu, kumbe kama mtu alikuwa amjui anamuona kabisa kwenye picha, huyu ndo baba askofu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kifupi namshukuru sana baba askofu kwa namna anavyoniunganisha na Wakristo kama wateja wangu.
Kama wateja wako,
Yani baba askofu anawaambia kabisa, kabla hamjaanza kukodi gari nyingine yote, mkiwa na shida mkaanze na ya mchungaji. Ninamshukuru sana baba kwa jambo hili.
abiria pamoja na raia wengine ambao tunaishi nao katika mazingira tofauti tofauti na gari zako ambako zipo, wanazungumziaje kuhusiana na wewe kwa mema ambayo wanakuzungumzia? Wanasemaje? Sio kwa mabaya.
Walio wengi wanafurahi. Wanafurahi kuona picha ya baba askofu, ila wachache ambao wanauelewa mdogo ndio hao wanaleta maneno maneno, ila walio wengi wanafurahi na wanazungumza vizuri sana, wanasema umefanya vizuri sana. Wako watu mpaka hiyo wanapiga picha kabisa haya magari. Na wengine wananipigia simu, ase umefanya vizuri sana bwana. Kutangaza jina baba askofu safi kabisa. Mtu ananipigia tu simu, simjui mtu mwingine simjui, lakini basi ananipigia simu ananiambia hayo, na mimi namwambia asante. Hivyo ninawashukuru sana Hekima Online TV kwamba kwanza sikutegemea watakuja kunitafuta ili wanihoji, maana hii ni sehemu pia ya kutangaza biashara yangu. Kwa hiyo ninawashukuru, lakini pia nafurahi mmenitafuta na mimi nimeweza kuongea na nyinyi. Kwa kweli ninawashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Mimi sina cha kuwapa isipokuwa Mungu mwenyewe tu atawapa baraka sana. Tunafurahia sana huduma zenu, matukio yenu mkiyachukua mnayarusha chapu na yanaonekana kwa wakati kabisa, na watu wanafurahia sana hizi huduma. Naona mara nyingi sana watu wakifurahia sana huduma ya Hekima Online TV.
Asante mtazamaji wa Hekima Online TV, kama vile ambavyo tumetoka kuzungumza na mmiliki wa basi ambalo linafanya masafa yake wilayani Ludewa mkoani Njombe, lakini vile vile wilayani Songea, wilayani Nyasa pia. Na huyu ni moja ya mtu ambaye ameteka hisia za abiria wengi, hisia za watu mbalimbali kuweza kuizungumzia gari ambayo ameweka picha ya Mhashamu Askofu John Chrysostom Ndimbo, askofu wa jimbo Katoliki la Mbinga. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kuona matukio mbalimbali. Usisahau kuweka alama ya kengele. Mimi ni Isaac Ndunguru, nyuma ya kamera ni Juhudi Kiaga. Endelea kutufuatilia mara kwa mara popote ulipo, tupo.